Karibu Tuzo Online.
Alhamisi tarehe 13 Aprili 2023 saa 3 kamili asubuhi muwe mmekaa ndani ya bunge kama wageni maalum wa Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupokee salamu hizo kwa mazito matatu. Salamanda, salamanda, sinyorita, namna hiyo. Asante sana. Kwa hiyo tunawasubiri kwa hamu ndani ya bunge letu tarehe 13. Karibuni sana, Mheshimiwa Waziri Mkuu amewaalika. Kwa hiyo niendelee kushukuru sana na niendelee kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wizara yetu hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kuunga mkono shughuli hizi muhimu za soka la wanawake, serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia wizara tunatoa shilingi milioni 10, milioni 10 kama pongezi, pongezi kwa vijana wetu wachezaji. Hizi zinakwenda kwa wachezaji na benchi la ufundi. Hongereni sana sana, likiongozwa na mkurugenzi mwenyewe kabisa wa Fountain Gate. Kumbe mlienda kule kushiriki na kushinda, hamkwenda kama watazamaji. Maana kuna wakati watu wanaenda mahala kama observers, akirudi na kuletea ripoti, bwana ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Lakini nyinyi mmerudi na makombe ya uhakika na medali za uhakika. Kwa kweli tunawashukuru kwa kufanya kazi hiyo nzuri sana na kuheshimisha taifa letu. Leo hii Tanzania ipo vizuri kabisa kupitia rais wetu mpendwa, chini ya uongozi wake bora. Tumeona timu mbalimbali zinakuja kuchezea hapa, hata mchezo ule wa CECAFA walichezea Tanzania kutokana na amani, uongozi bora wa rais, utulivu tuliokuwa nao, miundombinu iliyokuwepo chini ya uongozi wa rais. Tumeona miundombinu inakamilika, Terminal 3 inakwenda, mambo mengi mazuri. Miaka miwili ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mambo yanakwenda. Tumeona timu mbalimbali, michezo mbalimbali wanakuja kutoka nchi mbalimbali kucheza, na nyinyi mmekwenda Afrika Kusini, mmetuheshimisha kwa kweli. Wanapata fursa kwenda kuyatumia, iwe ni michezo, iwe ni sanaa, iwe ni utamaduni. Maeneo haya kwa mujibu wa sheria zetu tulizojiwekea lazima yaendelee kulindwa, kuwekewa miundombinu stahiki na kutumika ipasavyo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Kwa hiyo vijana wetu mmekuwa mkifanya vizuri. Tuliagana pale mara ya mwisho tulipokuwa Azam Complex na mkasema kwamba waziri, usiwe na wasiwasi, tunarudi na ushindi. Kwa hiyo hongereni sana sana kwa kazi kubwa nzuri ambayo mmekuwa mkifanya, na imani kwamba hata mashindano mengine yakija huko mbele baada ya Afrika, nyinyi ni washindi wa Afrika. Kwa hiyo kama kuna mashindano mengine, na imani mtakwenda na mtatoka na flying colors kama jinsi ambavyo mmeanza. Moto huo mliokuwa nao muendeleze, na pongezi nyingi sana kwa fedha ambazo zimepatikana, dola takriban 300,000, na kipindi kilichopita CECAFA dola takriban 100,000. Hii inatufundisha kwamba michezo ni ajira, michezo ni pesa. Kwa hiyo vijana wetu, wakati umefika, wale wenye vipaji. Miaka ya nyuma ilikuwa mtoto akiomba ruksa kwa mzazi anakwenda mazoezi, anakwenda kwenye michezo, ilikuwa ngumu sana kueleweka. Lakini leo hii wazazi wamekuwa wakiwahamasisha watoto, walimu wakiwahamasisha wanafunzi kushiriki michezo. Pongezi nyingi sana kwa wazazi na Walimu. Makofi mengi sana. Na hii spirit, utaratibu huu wa kuhamasisha michezo kwa vijana wetu, kwa watoto ni mambo ya msingi sana, na ndio sera zetu zinavyoelekeza. Kwa hiyo nimeshuhudia kabisa bendera tulio wakabidhi tarehe 31 Machi mmeirejesha na kikombe cha bara la Afrika, na hiyo tunaithamini sana sana, na tunasema kwa kweli there is no traffic jam along the extra mile. Hatua ya maendeleo mnayothibitisha kuwa nayo kwa sasa timu ya Fountain Gate katika soka la wanawake ni hatua kubwa na ya ziada katika bara la Afrika ambayo huthibitishwa kwa utoaji wa vikombe hivi ambavyo mmepata. Tumepata wachezaji bora, goalkeeper bora. Kwa kweli hongereni, natoa pongezi tena kwa uongozi wa Fountain Gate, sio tu kwa kutoa ubingwa, lakini pia kwa timu ya Fountain Gate kutoka Tanzania. Tumeshuhudia hapa wakituambia kwamba goalkeeper bora wa mashindano haya alikuwa Alice Nahemia. Yeye ameruhusu goli moja tu katika mechi 4. Hongera sana, simama tukupigie makofi mengi sana. Uko vizuri sana. Lakini pia katika mashindano hayo kuna mchezaji bora wa mashindano ambaye pia ni mfungaji bora, Winfrida Gerald. Hongera sana Winfrida, umeshuhudia na kusema kwamba hakika inawezekana. Na Mheshimiwa Rais ametuambia mara kwa mara lazima tuwe majasiri, to break the ceiling. Hivi sasa baada ya sensa tuko milioni 61, 51%, asilimia 51 ni wanawake. Hasa wanawake hawa lazima wapewe fursa za kutosha, na michezo hii ya football na mingine lazima ianze mapema, tuibue vipaji. Na imekuwa ni maelekezo ya Bunge mara nyingi sana, Bunge linatushauri na kuuliza maswali na kutupa maelekezo kwamba angalieni jinsi ya kuibua vipaji. Na sisi kama wizara katika kila mkoa tumetenga shule mbili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuweka miundombinu stahiki katika shule hizo za sekondari, na tumeanza na Tabora Girls na Tabora Boys, lakini zoezi mchakato unaendelea kuibua vipaji. Lakini kumekuwa na maswali vipaji vya soka kwa watoto wa kike. Sasa leo Mheshimiwa Rais akiwa kama mlezi wa soka la wanawake nchini ametuthibitishia kwamba vijana kumbe wakiwezeshwa tangu wadogo under 17 inawezekana. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa ujasiri huo, lakini kwa support kubwa ambazo amekuwa akitupa, na hapa leo tayari nina maelekezo mengine ya support ambayo imetolewa na serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na maelekezo hayo nitayatoa mwisho wakati namalizia hotuba. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania nchini chini ya uongozi kaka yangu Wallace Karia. Nilikuwa namuona pale mpirani uwanjani mpaka nikasema hivi huu ni msimu wa Ramadhani au huko wenzetu hawafungi? Kwa hiyo licha ya Ramadhani na Kwaresma, timu niliyosema iende wakiongozana na naibu waziri aliyekwenda kuniwakilisha walikuwa wako vizuri kabisa. Kila siku wako mpirani, wako na vijana na wanaangalia kwa makini sana. Hongera sana timu yote ambayo mlikwenda. Rais wa TFF, nilikuona muda wote uwanjani kule Afrika Kusini ukifuatilia hatua kwa hatua mambo yanaenda vipi. Naibu waziri pia niliona akifanya mambo vizuri kabisa, mkiwaunga mkono mabinti zetu katika mashindano haya na kuonyesha thamani halisi ya kile mnachokisimamia kwa manufaa ya taifa letu. Kwa hiyo unakuta ndani ya muda mfupi tayari tushapata dola 400,000. Hiyo ndio heshima ya mpira wa miguu. Makofi mengi sana kwa soka. Sasa unaweza kufanya biashara gani ukapata dola 400,000 ndani ya mwezi mmoja? Lakini vijana hawa wamethibitisha dola 400,000 within one month, dola 400,000. Kwa hiyo kumbe hii ni sekta ambayo lazima tuendelee kuimarisha.
Na hivi sasa tunaendelea kuweka mitaala vizuri, tupo katika mchakato. Tunataka somo la michezo iwe kama somo la history, biology, physics, liweze kutahiniwa, liweze kufanyiwa mitihani. Tayari tunayo kamati ya pamoja. Sasa hivi tunafundisha, lakini tunataka liwe somo professional kabisa, na walimu tunacho chuo chetu kule Malya wanafundishwa vizuri kabisa. Tunataka walimu wa kutosha, tunataka makocha wa kutosha, na kupitia baraza letu la michezo Tanzania na kwa kushirikiana na TFF tunahakikisha mambo yanakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa.